Hapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu liabudiwe. Mnaweza keti. Nimeokoka na Yesu ni Bwana, na ninayo furaha ya Mungu kwa sababu ameniwezesha kuja katika madhabahu yake na ili ninene mausia yake. Na kwa hayo nashukuru Bwana, nanyenyekea nikiwa mbele zake, kwa sababu mimi ni chombo tu, nimejiachilia kwa Mungu na ili anitumie na ili niambie wana wake kile ambacho anataka wasikie. Bwana Yesu apewe sifa. Ninacho shukrani kwa mchungaji wetu Dominic na Pastor Jane kwa kunipa nafasi hii ili niweze kunenea wana wa Mungu, na ninashukuru kwa majina ni Virginia Wambui wa Mwaniki. Bwana Yesu apewe sifa. Mama ambaye amebarikiwa na mume mmoja, watoto watano wakiwemo pacha. Jina la Yesu liinuliwe. Nimebarikiwa na Yesu ni Bwana. Tutaingia katika maandiko kwa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kwa Kikuyu ni Kiambĩrĩria na kwa Kiingereza ni Genesis. Genesis 27, na tutaanza hapo moja. Bwana Yesu apewe sifa. Utanisomea Genesis 27
Biblia inasema katika Mwanzo 27 mstari wa kwanza.
hadi 4.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Isaka akamwambia Esau, chukua uta wako na pondo lako, uingie nyikani ukaniwindie, na ili uniletee mawindo, na ili nile, na roho yangu ikaweze kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Isaka, akamwambia Esau mwanawe wa kwanza, jina la Yesu liinuliwe, ingia nyikani na ili ukaniletee mawindo, na ili nile, na roho yangu iweze kukubariki. Na kumbuka ya kwamba Isaka wakati alikuwa na mtuma Esau mwanawe, alikuwa ashazeeka, amepofuka, ameishiwa na nguvu, na akaona ya kwamba sitaingia kaburini kama sitambariki mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu baraka inayo gharama, akamtuma Esau aingie nyikani na ili akalete mawindo, na ili baba yake akila akishiba Aweze kumubariki mwanawe. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutastuka, hatutaogopa, hatunayo hofu wakati tuko nyikani, kwa sababu tumetumwa na Baba yetu. Na Baba yetu ametutuma na kusudi ya kwamba twende tulete mawindo nyikani na ili ale aweze kutubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda ikawa uko katika nyika ambao uko na unasumbuka sana. Huenda ikawa nyika ambao uko ndani iko na machungu fulani, unapitia machungu mpaka unasikia, unafika mahali unasikia ni kana kwamba hupaswi kuwa pale. Kumbuka ya kwamba umetumwa na Baba yako, na ili uende ukamletee mawindo, na ili yale akishashiba akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiogope. Hiyo nyika ambayo umo ndani ni Baba yako amekutuma na ili aweze kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tutang'ang'ana na tung'ang'ane na tung'ang'ane, maana tuko na uwezo na mamlaka, tumetumwa na Baba yetu, na ili tukawinde mawindo, na ili tulete ale, na ili aweze kutubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hatutaogopa tukiwa nyikani. Haijalishi unapitia yapi huko nyikani. Wengine wetu tunaogopa kuingia ndani, tunakaa kileleni cha nyika, na kwa sababu tunaogopa. Kumbuka ya kwamba nyikani si ya kwamba utampata tu swala, si ya kwamba utampata tu sungura. Utapatana na wanyama wengi, wengi ni wa kuogofya, lakini hatutaogopa kwa maana tumetumwa na Baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kubali kuingia nyikani na ili ukalete mawindo, kwa sababu umetumwa na Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Umuletee mawindo na ili yale aweze kutubariki. Esau akaingia nyikani akiwa na courage, akaingia nyikani akiwa na courage, ni ya kwamba ametumwa na baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akang'ang'ana, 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 akaleta mawindo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hatutaogopa yale tunapitia, ni ya kwamba tumetumwa na Baba yetu, na tumetumwa tukiwa na uwezo na mamlaka ya kwenda kuwinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umetumwa nyikani na ili ukahubiri na ili watu waokoke, usiogope watasema nini. Usiogope kama wataichukulia aje. Wewe ni kutumwa, umetumwa na ili uingie nyikani ukalete mawindo na ili Baba akule na aweze kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ingia nyikani. Wengi wetu tunaogopa kuingia nyikani ni kwa sababu tunaogopeshwa na nyika. Tunaogopeshwa na nyika. Lakini mimi wakati nilikuwa napitia katika nyika, niliona ya kwamba kuna majaribu mengi ambayo yanazuia wewe uwinde kile ulitumwa na Baba na ili ulete. Nikaambia Mungu, Mungu wangu niwezeshe, na kwa sababu wewe ndio umenituma, naamini ya kwamba nitaweza kwa sababu wewe ndio umenituma. Nikiwa tu ninawaza, Mungu akaniletea kiumbe ambacho kinaitwa kiwavi. Akaniambia ya kwamba shida yako ni kuingia nyikani ukiwa na roho ya kiwavi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni ya kwamba hata chochote kikipita kinakugwala, kinakuumiza, Unakwasika, unasikia kukasirika kwa sababu roho yako ni ya kiwavi na ngozi yako ni nyororo kama ya kiwavi. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniwezesha, akaniambia ya kwamba ukitaka kuingia katika nyika na ukuje na mawindo, kuwa na ngozi ngumu kama ya ngamia. Bwana Yesu apewe sifa. Akikuwa na ngozi ngumu kama ya ngamia, kwa sababu nyikani utapatana na mambo mengi ambayo yatafanya usikie kana ni kwamba unaweza rudi nyuma. Na kwa sababu sitaki urudi nyuma, na mimi mwenyewe nimekuita na nimekuahidi ya kwamba ukitoka nyikani na mawindo nitakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia ya kwamba kauka, kauka kama ngozi ya ngamia. Na akaniambia ya kwamba ukikauka kama ngamia, mambo ambayo utapatana nayo ni ya kwamba yatakugonga na yaanguke chini na wewe uweze kupita juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Uweze kuenenda mbali hata zaidi, kwa sababu mimi ndio nimekutuma. Jina la Yesu liinuliwe. Na nikaambia Mungu, kama hayo ndio hayo, nivalishe ngozi ya ngamia na ili niende mbali na ili nifanye kazi yako, maana umenituma na ni lazima nirudi na mawindo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa nyikani nikiendelea, Mungu akaninenea mara ya pili akaniambia, na ni lazima ulete, ndio maana nikubariki, kwa sababu baraka zina gharama. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe ambaye umeingia nyikani, ambao umejikuta katika boma ambayo unaona iko na mambo tofauti tofauti, umetumwa huko na ili uinde mawindo upelekee baba ale ashibe akubariki. Usirudi nyuma, haijalishi unapitia yapi, usirudi nyuma. Ni ya kwamba baba amekutuma na unahitaji hizo baraka. Kwa hivyo lazima tung'ang'ane na ili tukuje na mawindo. Jina la Yesu liinuliwe. Esau walizaliwa akiwa pacha na Yakobo. Na ni ya kwamba Yakobo walipokuwa wanazaliwa, Esau alitoka akiwa mzaliwa wa kwanza na Esau wa pili. Na Biblia inatuambia ya kwamba Yakobo alikuja akiwa ameshika Esau kisigino, ishara ya kwamba kuna mambo mengi ambao Esau alikuwa azuiliwe na Yakobo ndugu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunatangaza siku ya leo, hata kama Yakobo ametushika kisigino, lazima tuingie nyikani, tulete mawindo, ni ya kwamba tumetumwa na baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Muthenya wa umuthi we uraigua ta wi munyite ndira. Bwana Yesu apewe sifa. We uraigua ta maundu maku mohekete nĩ tondũ wĩ mũnyite ndira, ĩra Jakubu akũrekie, ĩra Jakubu akũrekie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ũkarute wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo, na umetumwa na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Una mamlaka. Ambia Yakobo, niachilie sasa, nimechoka, achilie kisigino na ili nikamtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Umetumwa na ili uombe, umetumwa ukiwa muombezi, lakini Hayajibiwi. Ni kwamba Esau, ni kwamba Yakobo bado amekushika kisigino. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie ya kwamba siku ya leo ya kwamba utaniachilia, ni ya kwamba nimetumwa na Baba na ili nikalete mawindo na ili niweze kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna atakayezuia baraka zangu, ni ya kwamba nimetumwa na Baba yangu na ni lazima niwinde no matter what, na ili nilete mawindo na niweze kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni mambo yaliongewa yakaongewa, na wewe ukaja ukaingia katika ile familia ukakuta wakisema haha na haha tutikiraga, haha na haha twerirwo tutikanakire. Bwana Yesu apewe sifa. Kana gũkũ tutiĩkaga maya na tutiĩkaga marĩa mangĩ. Haijalishi. Ambia Yakobo ya kwamba akuachilie kisigino, ni ya kwamba umetumwa and you are in a mission and you have to accomplish it. Bwana Yesu apewe sifa. Umetumwa kule, umetumwa kule na ili ukakomboe na ili uindie baba yetu mawindo na ili umuletee aweze kukubariki. Siku ya leo, siku ya leo usijaribu kuingisha kitu na kusifu kitu ama jambo ama usemi ulisemwa uzuilie baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Umetumwa pale na ili ubomoe kila madhabahu, ung'oe kila pando, ukanushe kila usemi ulisemwa mahali pale. Jina la Yesu liinuliwe. Una uwezo na mamlaka, ni ya kwamba umetumwa na Baba. Wakati tulikuwa wachanga, nilikuwa naona by the way, baba yetu alikuwa mofaya. Ulikuwa unatumwa na baba, unaenda 1 minute kama laita ni cha na unarudi. Lakini mama akikutuma unasema mama, unajua. Na mama anasema sawa tu. Lakini baba akikutuma. Na sasa tumetumwa na dadi, ametuambia ya kwamba tukalete mawindo. Kwa hivyo hakuna chochote kinafaa kutuzuilia. Umetumwa ukaingia mahali pale ukapata ni ya kwamba ni pangumu sana kuingia, lakini ni ya kwamba haujui siri. Umetumwa na Baba. Jina la Yesu liinuliwe. Umetumwa na Baba, na ukitumwa na Baba unayo mamlaka, unayo nguvu ya kung'oa, kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo nyika ambazo tumekalia, nyika ambazo tumo ndani, hatujajua siri, kwa sababu tukijua siri there is no hindrance. Hakuna cha kukuzuia katika jina la Yesu. Hakuna cha kukuzuia. Unayo mamlaka, ukanushe kila masauti, unyamazishe kila masauti katika jina la Yesu Kristo. Ate kuria kwĩna irĩma, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, wĩra wothe wa caitani, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, kwa sababu ninayo mamlaka. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe. Nimetumwa na Baba, sina chochote cha kuogopa. Ni ya kwamba nimetumwa na Dadi na ili nipeleke ujumbe, na hakuna chochote ambacho kitasimama kwa njia yangu, kwa sababu nina mamlaka, nitalainisha katika jina la Yesu Kristo. Tumeishi kwa mashida, tumeishi kwa mashida, tumeishi kwa machozi, kwa mambo ambayo tuko na mamlaka ya kuangusha katika jina la Yesu Kristo. Tumelia, tumelia, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, ni ya kwamba hatujui siri. Bwana Yesu ameniambia niwaambie siku ya leo ya kwamba siri ni ya kwamba nimetumwa na Baba. Jina la Yesu liinuliwe. Unakuta unang'ang'ana kila siku, Na mambo inajiita magonjwa. Ha? Ati ulcers, ati diabetes, ati andũ a gũkũ marwaraga diabetes magagĩthiĩ mathiĩte. Nimekataa katika jina la Yesu, nimekataa kwa sababu ninayo mamlaka. Ati andũ a gũkũ marwaraga cancer magathiĩ mathiĩte, magathiĩ, ndigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Mimi niko na mamlaka dhidi ya kansa, ninayo mamlaka dhidi ya diabetes katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ni kutumwa, nimetumwa na nimetumwa na Baba, na ili niangushe kila madhabahu na jina la Yesu liinuke, jina la Yesu lipewe sifa. Wacha niwaibie siri, niwaambie ya kwamba kenye kinatuzuia kubomoa, kuangusha, kung'oa, kukanusha, nitawaibia siri siku ya leo. Niwaambie ya kwamba tumetumwa nyikani, but we don't have confidence. Hatuna confidence. Yes, tumeingia na that's why tunapita kileleni, hatutaki kuingia ndani. Ni ya kwamba hatuna confidence. Wengine wetu Yakobo ametushika kisigino, na ili ukienda ku make one step and another, anakushika anakuvuruta hapa. Unless uambie Yakobo, niache kisigino, niachilie, ni ya kwamba nimetumwa na Baba na baraka zangu lazima nizing'ang'anie. Jina la Yesu lipewe sifa. Ambia Mungu, hutaki wewe kubabaishwa na mambo petipeti, hutaki kubabaishwa na mambo hivi hivi. Wewe unataka akuundie mwili na ngozi kama ya ngamia, na ili uweze kwenda tucuko tuoka tunini tunini tugakugutha tukagwa tugagĩtiga ũgĩthiĩ na mbere. Yeah? Tũmaũndũ tuoka tunini tunini tũgagũtiga ũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ ũtũmĩtwo nĩ Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafanya experiment kidogo ya dakika 5, na ili tukimaliza hii experiment kila mtu atakuwa amejiweka katika kitengo chake, na utaweza kujua ya kwamba kama unataka kutoka katika hiyo kategori, kama unataka kukaa katika hiyo kategori, kama inakufiti ni sawa, kama haikufiti chomoka haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Tutachukua maji na tuchukue wanyama watatu, na maji tutaichukua ikiwa kama wokovu. Wanyama watatu tutawachukua wakiwa kama Wakristo ambao wamejiweka katika kategori tatu na ambao bado wanasema Bwana Yesu asifiwe, tunaenda mbinguni. Jina la Yesu liinuliwe. Kategori ya kwanza tutaweka mnyama ambaye anaitwa kifaru. Nakumbuka ya kwamba hawa wanyama wote watatu wote wana uweza wa kuingia ndani ya maji. Kwa hivyo hawa Wakristiano watatu wako na uwezo wa kusema Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe. Tutachukua kifaru. Kifaru ni mnyama ambaye I think ni lion. Lion ni mnyama ambaye ana uwezo wa kuingia ndani ya maji na kutoka pia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumchukue kifaru, behavior zake ni ya kwamba kifaru wakati wa mchana ako ndani ya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Lion muthenya ĩkoragwo ĩ maĩ-inĩ, ni ya kwamba Ukipita mahali pale hautajua ndũkũmenya kana kwĩna nguo. Mwathani Yesu agocwo. Lakini wakati wa usiku giza inapoingia, kifaru huwa anatoka, anaenda, anaharibu mimea, anaharibu kila kitu, na hata akipatana na wewe atapita na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ya kwamba kunao Wakristo ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, ambao wanasema tunaenda mbinguni mchana. Jina la Yesu liinuliwe. Lakini ikifika usiku amechomoka na sura ingine na mavazi ingine ambayo huwezi mtambua hivyo rahisi hivyo. Na akipatana na wewe uko hali mahututi. Bwana Yesu apewe sifa. Anatoka, anaenda, anafanya zake, anafanya, anafanya. Jumapili nafika, ni asubuhi, anaingia na ule mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu liabudiwe. Mnyama wa pili ni chura. Chura naye uwezo wa kuingia ndani ya maji usiku na mchana na haogopi. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni ya kwamba mchana ukipita kando ya mto ama kijito utapata chura bado anarukaruka pale, lakini hakukuona kwa maji ta. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni ya kwamba nitafanya chochote nataka kufanya, unione usinione, kwa sababu wewe sio unapeana uhai. Jina la Yesu lipewe sifa. Utafanya nini? Ũgwĩka atĩa? Aha. Ũgwĩka atĩa wanyona? Jina la Yesu lipewe sifa. Kujigonga kifua, kiburi, lakini kiburi huleta mwanguko. Jina la Yesu lipewe sifa. Ati nitafanya haya no ngũthiĩ kũu kũrathio tondũ mũkũnjĩka atĩa? Sio sisi tulikuokoa, ni Mungu aliyekuokoa. Ako nao mshahara kulingana na kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na atakulipa kulingana na kazi yako. Hakuna mtu atapewa mshahara kwa kazi ya mwingine. Kila mtu atachukua mshahara ya kazi aliyeifanya. Ati ya kwamba ũngĩnanga ũngĩhutia hanini ũguo nĩguo ũngĩmenya harĩa hetagwo Wambui. Bwana Yesu apewe sifa. Eh? Wa Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mungu atutoe katika hizo hali, kwa sababu mshahara ni jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuingie katika kategori nyingine ya mnyama ambaye anaitwa samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ya kwamba samaki ukimtoa ndani ya maji umemtangazia kifo. Ukitoa samaki ndani ya maji umemtangazia kifo. Ni ya kwamba ukitolewa katika uwepo wa Bwana umetangaza kifo. Jina la Yesu liinuliwe. Wapendwa, situkae kama samaki. Wapendwa, situkae kama samaki, ya kwamba kitu chochote ambacho kinaweza kukutenganisha na Mungu kiweke mbali katika jina la Yesu Kristo. Tuokoke mchana, tuokoke wakati tunaonekana, tuokoke wakati tuko mahali private, kwa sababu mahali private ndipo panaleta tafashi. Sionekani, unageuka pande hii, unageuka pande ingine, unageuka pande hii. Na mbona tuangaliage juu? Mbona tunaangaliaga upande upande, right left? Aha. Mbona tuangaliage huko kwa yule aliyetuokoa, kwa yule ambaye ako na mshahara wetu? Mbona tuangaliage? Tukizoea kuangalia juu, hatutawahi kosa, hatutawahi fanya dhambi mchana ama usiku, hatutawahi fanya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko katika kile kitengo cha kifaru, tafadhali na kuomba toka katika hicho kitengo. Ambia Mungu ya kwamba nimechoka kukaa katika hiki kitengo ambacho Ni ya kwamba siwezi kusimama mbele ya watu na niseme ya kwamba Mungu anaokoa. Ni ya kwamba siwezi simamisha mtu na nimhubirie aseme na ni ya kwamba huyo Mungu ambaye unamtumikia hata mimi namtamani. Kwa sababu mahali popote, uwe laino, uwe chura, mahali popote utaenda, Mungu hu make sure ametuma malaika. Na kwani unafikiria utatumia malaika mwenye ako na mabawa? Unaenda mahali ati umejificha sana, Mama Shiro anatumwa. Unamuona tu ametokelezea. Ametokea na akastuka, wa huyo ni Mama Ndung'u. Malaika ametumwa na Mungu na ili akuaibishe, na ili akuaibishe, na ili uweze kutoka katika hiyo category, because you were wonderfully made by our daddy. Jina la Yesu liinuliwe. Unaenda kufanya kazi ambayo mshahara wake ni kilio mpaka mwisho. Jina la Yesu liinuliwe. Unaacha kazi ambayo uko na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakuwezesha hata hali ile ngumu kiasi kipi. Jina la Yesu liinuliwe. Hata hali iwe ngumu kiasi kipi. Mimi kama Mama Ndung'u nimepitia, na nikisema nimepitia ujue ya kwamba nimepitia. Ndiposa nifike mahali hapa kwa madhabahu, ni kupitishwa, nimepitishwa. Na kupitishwa gutiukaga kahora. Gutiukaga kahora. My friend, gutiukaga kahora. Ni kupitishwa, nimepitishwa. Nikakubali kupita, nikakubali kuingia nyikani, nikakubali kuingia hata zaidi ya sana. No matter what, kwa sababu nimetumwa na Baba. Hakuna chochote ambacho kitazuia baraka yangu, iwe ni usemi ulisemwa, nitakanusha kwa sababu ninayo mamlaka. Ati unapata mwanadada amechukua wengine watatu wawili hivi akawaweka mahali, aha, na anataka kutia muhuri kazi ya shetani. Anataka kutia muhuri kazi ya shetani. Nasikia amesema ati Ngai no gwitũ gũtihoyagwo mũndũ anĩrĩire, no gũtiaragio na thiomi, niĩ ndakorire gũkĩrwo ũguo. Unaambia Mayakobo ili waweze kuvuruta mnyororo vizuri, ati no nĩngwambĩrĩria next week ndĩhoyaga mũno. Unaambia Mayakobo na ili waweze kũnyita ndira ĩyo yaku wega na nĩgetha ndũgathiĩ. Isaka wakati alikuwa anamtuma Esau, hakumtuma Yakobo akiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuita Yakobo, alituma Esau peke yake, ingawaje Rebeka alisikia. Usijali kama Rebeka amesikia, bora umetumwa na tati. Bora umetumwa na tati. Usijali kama Rebeka amesikia na mibaraka yako imeenda, kwa sababu ni Mungu wa urejesho. Bwana Yesu apewe sifa. Atakurejeshea katika jina la Yesu Kristo. Wakati Esau alienda, alikuta ya kwamba Yakobo, kumbuka ya kwamba Esau alitumwa aende nyikani na ili aende akawinde, lakini Yakobo alitumwa na mama yake kwa zizi achukue kondoo. Kwa hiyo hiyo baraka haina gharama. Hakujitengenezea chakula, alitengenezewa na mama yake. Kwa hivyo baraka ya Yakobo haikuwa na gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome mstari wa, nikimalizia, tusomee mstari wa 28 hadi 29.
Genesis 27.
Biblia inasema katika Mwanzo 27 28, Genesis 27 verse 28, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Esau aomba baraka.
Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni baraka ambazo zilikuwa za Esau lakini zikapatiwa Yakobo. Twende tukimbie katika mstari wa 39 to 40.
Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaokaa juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa atakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Ya Kikuyu inasema, Mama Shiko nisomee kwa Kikuyu. 39 to 40. 39 inasema kwa Kikuyu, nake Isaka ithe agĩcokia akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we kũndũ kũrĩa ũgatũũraga rĩ, nĩ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ, ona ũtũũrage kũndũ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na irera rĩrĩa riumĩte igũrũ. Naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia, na ũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa, nĩũkeruta mũtĩ wake ngingo ũrĩa agwĩkĩrire na ũũte. Mwathani Jesu agocwo. Atĩ rĩrĩa ũkanoga rĩ, nĩũkeruta mũtĩ wake ngingo na ũũte. Uliza mwenzako, umekubali kuchoka na hiyo hali ama bado unataka kukaa katika hiyo hali? Tondu rĩrĩa ũkanoga rĩ, nĩ gũtũra wĩ ngombo ya mũrũ wa nyũkwa rĩ, nĩ mũtĩ ũcio agwĩkĩrire ngingo ũkaruta na ũũte. Na wakati utakapochoka kwa hiyo hali, utaweza kukatakata kila kamba, kila minyororo na kukanusha kila misemo ambayo ilisemwa katika jina la Yesu Kristo. Rĩrĩa ũkanogio nĩ kũruta ũkaruta mũtĩ ũcio ũtũraga ngingo yaku, gũtiramakania kana nĩ mũtĩ wa ũtharia, gũtiramakania kana nĩ mũtĩ wa irumi, gũtiramakania kana nĩ mũtĩ wa mũcene. Mwathani Jesu agocwo. Rĩrĩa ũkanogio nĩ gũkorwo wĩ handũ hau rĩ, nĩ kũruta ũkeruta, nĩ kwĩgathũrania ũkegathũrania, wĩgathũranie na moko maku na moko marema ũhũthĩre nginya magũrũ. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uweze kutolewa katika ile hali, lazima kwanza uwe umechoka. Huwezi kuwa comfortable, ha? Uko comfortable na ufikirie ati mchungaji atakuja kukutoa katika hiyo hali. Lazima ung'ang'ane, ukubali ya kwamba uko katika hiyo hali. Ukienda Gerezani. Huenda ikawa walikuwa wamewekwa mahali pale na ili waaibishwe, kwa sababu walikuwa wakienda wakibomoa kila madhabahu, wakiponda katika jina la Yesu. Walikuwa nawekwa gerezani na ili waaibishwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini wakaona kwamba hatufai kukaa hivi, hata ingawa tuko gerezani, tutapafanya mahali patakatifu kwa kuomba na kumwimbia Mungu. Katika hiyo hali huko, haijalishi ũragarũrwo atĩa, gũtiramakania. Kile inajalisha ni ya kwamba ukatakate kila minyororo, useme nimeweka aibu chini, wetue nginya ndũrona atĩ wĩ korokoro. Upafanye madhabahu, uinue mikono yako juu, uambie Mungu, haijalishi niko katika station, ni ya kwamba ninaliinua jina lako, ni ya kwamba ninalisujudu jina lako, ni ya kwamba jina lako liinuliwe, na nitakusifu milele na milele. Na walipokuwa wakiomba kumsifu Mungu, milango ya gereza, kumbuka ilikuwa usiku wa manane, milango ikafunguka, minyororo ikakatika. Minyororo haikukatika sababu Paulo na Sila walikuwa wamelala. Milango ilikatika kwa sababu walipofanya pale korokoroni, pahali pa maombi, pahali pa kumsifu Bwana, akawasikia, akasikia sauti yao, akawatoa mahali pale kwa mshangao. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwatoa kwa mshangao kwa sababu askari mlinda lango aliyekuwa amekaa katika lango alishikwa na kausingizi. Kuamuka akapata milango iko wazi, akatoa panga na ili ajidhuru, lakini Paulo akamwambia ya kwamba usijidhuru, hakuna hata mmoja aliyetoka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu hata mkiturudisha ndani, aliyetufungulia, aliyetukatakatia minyororo bado ako hai, ana nazo nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo hali ambayo umekaa unaona ni kana kwamba Mungu hakusikii, pafanye mahali pa maombi, pafanye mahali pa maombi, na ili Mungu aweze kukutakatia minyororo, na ili Mungu aweze kukutoa mahali pale na ushindi. Jina la Yesu lipewe sifa. Paulo akamwambia mlinda lango, usijidhuru, maana sisi sote tuko hapa. Na mwisho mlinda lango alisema, nionyeshe jinsi ya kuokoka na ili niokoke, nimtumikie Mungu huyo ambaye amewatoa gerezani kwa mshangao. Jina la Yesu lipewe sifa. Mchana ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba hilo gereza ambalo umefungwa, hiyo nyika ambayo uko ndani, jua ya kwamba umetumwa na Baba ambaye atakuja kukutoa katika hiyo hali. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiogope, usifadhaike, maana umetumwa na Baba na Baba yu nawe katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Paulo na Sila akaambia Paulo, tutapafanya mahali pa maombi, tutapafanya mahali pa kusifu Mungu, na Mungu naye ataingilia kati na atutoe mahali hapa. Kubali tu, kubali tu kutoka katika hiyo hali ambayo ya ikicho kitengo ambacho ni cha kurukaruka hapa na pale. Kubali kutulia, kubali kutulia ndani ya wokovu. Mungu naye atakulinda, atakupeleka mbali, atakutoa katika jangwani, atakuwezesha, maana ni Mungu mkuu. Jina la Yesu liinuliwe.
Atĩ tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria